Katika mwezi huu watu wakithirishe kuomba dua, fanya dua mbalimbali ambazo zimeidhinishwa kisheria, kwa sababu viumbe wote ni wahitaji kwa Allah tabaraka wa taala. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, na pindi wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie mimi nipo karibu nao. Sasa ama hizi bid'a ambazo hufanywa na baadhi ya watu kwamba watu wakishaswali zile rakaa mbili wanaanza kuita ile madua, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Usomaji huu ni uzushi katika dini. Kuna taratibu za kuiomba dua. Yaani bwana, hii misikiti ya wenzetu ya Ahlul Bid'a kusema kweli kuna matatizo makubwa. Dua haiombwi kwa makelele. Dua haiombwi kwa makelele. Hivi mathalan ukutane na rais, uweza kumpigia makelele unapomwomba kitu? Lazima uwe na nidhamu, ujichunge, uangalie maneno unayoyatamka. Lakini kwa nini tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala? Dua hii Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ni dua sahihi iliyothibiti ndani ya vitabu ya kutubu ambazo ni sahihi, vitabu Sahih Bukhari, Muslim, Sahih Tirmidhi, Ibn Majah, ni hadithi sahihi. Lakini hadithi hii ikageuzwa, kabla haijaombwa watu wasema ashhadu an la ilaha illa Allah rabbina astaghfirullah. Kabla haijaletwa hiyo dua ndio watanguliza maneno haya. Sasa kabla ya hapa, angalia kisa fulani katika vita vya Khaibara. Masahaba wakati waenda katika vita vya Khaibara wakawa wanapiga makelele, wanaomba dua, wanapiga makelele. Mtume akamwambiaje? Irba'u ala anfusikum, kila mmoja omba peke yake. Fa innakum la tad'una summan wala ghaiban, hakika nyinyi hamuombi yule ambaye ni kiziwi wala yule ambaye kwamba hayupo. Innakum tad'una samian qariban, hakika nyinyi mnamuomba yule msikivu tena aliyekuwa karibu. Sasa kupiga makelele katika misikiti, zikimalizika rakaa mbili ikaletwa dua hii, ni uzushi ndani ya dini. Wema waliotangulia kufanya hivi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya suratu Al-A'raf, ud'u rabbakum tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri. Mtume anaambiwa ud'u, wanaambiwa Waislamu ud'u rabbakum tadarruan wa khifa, muombeni Mola wenu kwa kunyenyekea na kwa kujificha, wa duna al-jahri, pasi na kudhihirisha, kupiga makelele. Hii ni aya katika suratul A'raf. Sasa hii tabia ya kupiga makelele misikitini, misikiti mingi ya ahlul bid'ah tabia zao ni hizi.
Yaani siku zote watu wa bid'a ni watu wa kwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dua haiombwi kwa muundo kama huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, yule asiyemwomba Allah, Allah anamkasirikia mtu huyo. Kwa hiyo watu wanatakiwa tukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna asbabu ijabati dua, kuna sababu za kujibiwa dua. Kuna sababu ambazo zinamfanya mtu akubaliwe dua yake. Katika hizo akasema asbabu dhahira, zile sababu ambazo ni zaonekana. Asema taqdimu al-a'mali saliha, ni mtu kufanya matendo mazuri, kasadaqa, kama vile kutoa sadaka, waludhui, mtu kutia udhu kila wakati, wasalati, na mtu kuswali, wastiqbali alqibla, kuelekea qibla, wa rafu alyadaini, kunyanyua mikono miwili, wathanau ala Allahi, wathanai ala Allahi, na kumsifu Allah, wastimali asma'i llahi wa sifatihi, na kutumia yale majina ya Allah na sifa zake katika kumuomba. Hizi ni dua ambazo, hizi ni sababu ambazo zitamfanya mtu akubaliwe dua yake. Ukawa unaswali sana swala za suna, wewe hutokwi na udhu, unatoa sana sadaka, unamsifu sana Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hii ni sababu ambazo zitafanya ujibiwe dua. Al-asbabu al-batina, zile sababu ambazo zimefichikana, ni takdimu taubati as-sadiqa. Kabla ya kuomba dua unatakiwa kwanza utangulize toba. Hizi ni sababu ambazo zimefichikana. Mtu anatakiwa kabla ya kumuomba Mola wake kwanza afanye toba. Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo na kwamba alikuwa Allah mwambia inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ameshasamehewa madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja. Lakini mbali na hivyo alikuwa akizidi kumwomba Mola wake. Kwa hiyo kabla hujaomba dua, kwanza fanya toba, ya Rabbi, naomba unisamee madhambi yangu, kwa kukiri kabisa. Wa raddul madhalimi, na kurejesha vile ulivyovidhulumu. Ikiwa kuna mtu ulimwibia cha kwake, mrejeshee, nenda kamuombe Mola wako dua. Wakati mwingine maisha yanakuwa magumu, lakini wasababishaji ni sisi wenyewe. Unamkuta mtu huyo huyo ni mlevi, huyo huyo ni msengenyaji, huyo huyo kaiba vitu vya watu, hajui kwamba huyo aliyemwibia na yeye anaomba dua, ndio maisha yanazidi kuwa magumu. Sahaba mmoja katika masahaba aliyobashiriwa pepo, Saad ibn Abi Waqqas, aliibiwa kipande cha ardhi, akamuombea dua yule aliyomwibia, yule bwana akawa kipofu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqu ad-da'wata al-madhlum, iogopeni sana dua ya mtu aliyedhulumiwa. Fa innahu la hijaba. Mtume anasema fa innaha la hijaba, dua hiyo haina hijabu, yani dua hiyo inakubaliwa moja kwa moja hata kama ni kafiri. Usije ukamwona kafiri ukamdhulumu ukaona huyu potelea mbali, huyu akiomba dua yake na kupata. Wakati mwingine usione maisha yanakuwa ni magumu, jiangalie pia kwamba kwa nini maisha yananiuya magumu. Huenda kuna vitu vya watu umeiba, kuna vitu vya watu umepora, mali za watu na dhulumu, watu wakifa mirathi hutaki kugawa, ni ugomvi na ndugu zako.
Basi hili pia ni tatizo. Kwa hiyo hii ni sababu moja inayofanya dua yako isijibiwe. Ima pale utakapovirejesha vile ambavyo umeviiba, ni sababu moja inayokufanya dua yako ikubalike. Wa an yakuna almat'am walmashrab walmalbas walmaskan min kasbi alhalali, na kile chakula, kile kinywaji, mavazi uliovaa, sehemu unayoishi, viwe ni vitu ambavyo vinatokamana halali. Ikiwa hivyo basi dua yako inaweza kujibiwa, lakini ikiwa kinyume chake basi dua yako haiwezi kujibiwa. Kwa hiyo hizi ni asbabu albatina, sababu ambazo zimefichikana, ambazo mtu akizitenda ni sababu ya yeye kukubaliwa matendo yake. Vile vile asema wal ikthari min at-ta'ati, na kukithirisha taa, wajtinabi almuharramati, na kujiepusha na mambo ya haramu, wataafufi ani shubuhati washahawati, na kujizuia na mambo ya shubha na mambo ya matamanio. Wa athnai dua, na ule wakati unaomba dua unatakiwa uhudhurishe moyo wako, hudhurul qalbi, unahudhurisha moyo wako, wathiqatu min Allahi, adhannu min Allahi, na uwe unamdhania Mola wako kwamba atakujibu dua yako. Wa quwwatu raja, na matarajio yako yawe ni makubwa. Kwa hiyo hizi ndio sababu ambazo zitaifanya dua yako ikubalike, lakini kinyume chake dua katika mwezi huu watu wakithirishe kuomba dua.